Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji na wanafunzi wenzangu ambao tupo tayari katika Yanabiul Maarifa, kwa maana ya kisima cha maarifa, moja katika madarsa mbalimbali ambayo kwa hakika yamekuwa akitoa faida mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu hii, ukizingatia sasa hivi tuna wanafunzi takriban kutoka nchi 23. Sasa hivi wanafunzi ambao wanafuatilia na kusoma katika darsa hili ni wanafunzi kutoka nchi 23 duniani. Kwa hiyo wewe na mimi tuongeze umakini zaidi. Kuna watu ambao wanafuatilia kweli na kabisa, wanawasiliana na shekhe na mafanikio makubwa yanaonekana, watu wanapiga hatua siku baada nyingine. Kumbuka katika kisima hichi cha maarifa ya Yanabiul Maarifa tunaye mwamba mwalimu Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani. Huyu ndiye ambaye anayetufanyia hii kazi, Sheikh Yusufu Mshindo Diwan Alghazali. Mwalimu huyu ndiye ambaye anayetuchambulia na kufafanua darsa mbalimbali. Kumbuka hapa tuna fani mbalimbali ambazo tunasoma. Tunasoma fani ya nahau, fani ya sarfa, fani ya balagha, fani ya usul fiqhi, fani ya mustalahul hadithi, fani ya mantiki, lakini pia fani ya ulumul Qur'ani, ulumul hujja, tarhul hujja wa ila ma dhalika min alfununi, fani mbalimbali ambazo zinafundishwa hapa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunaendelea na sehemu ile ile ya ufafanuzi. Kwanza shekhe bado anaendelea kila katika sehemu ya fani kukufanya wewe na mimi tuweze kujua hiyo fani ina manufaa gani, ina faida gani, asili yake nini na inafanya kazi gani. Leo tupo katika kitabu cha Mustalahu alhadithi, tuko hapa katika ilmu almustalahi. Hapa leo tutasoma elimu ya mustalah. Hapa utakwenda kufahamu vitu mbalimbali. Kuna mambo hapa yameandikwa, kuna al-atharu ambako moja kwa moja tutakwenda kusoma leo hii al-atharu ni nini katika elimu ya mustalah. Atharu ni nini? Al-atharu ni jambo gani? Ni kitu gani? Unaposikia katika elimu ya mustalah al-athar ni kitu gani? Ndio kazi ambayo leo shekhe anakuja kuifanya muda huu, na inshallah tutege masikio, tuwe makini na maswali, ikibidi tumuulize au tuulize mahala ambako tunahisi panahitajia zaidi ufafanuzi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua kalamu, karatasi, aidha daftari, kitabu, kaa tayari muda huu. Karibu shekhe wetu kwa ajili ya darasa hili. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika grupu letu hili la Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo tunaendelea katika ilmu lmustalah, na kitabu ambacho tunachokisoma ni kitabu kinachofahamika kama Taisiru Mustalah Alhadith. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia ilmu hii ndipo tunaweza kujua hadithi iliyo sahihi na ndipo tunaweza kujua hadithi ambayo si sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya ni matunda kutoka Ghazali Muslim School Kigoma Ujiji kwa Sheikh Khalfani bin Sheikh Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika na Sheikh Umar bin Himidi Mkunda. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya malezi na barnamaji taalim kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika na kutoka kwa Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah awahifadhi na awape maisha marefu na alokuwa mazuri yenye neema tele kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu.
Ikhwani, ndugu zangu, katika ilmu ya mustalah tumesoma masomo kadhaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Cha kwanza tulianza katika kutazama istilahi ya ilmu lmustalah ni nini, tukasema huwa ilmun biusulin wa qawaid Yuraf biha ahwalu sanadi wal matni min haythu alqabul warrad. Tukawa tumesema hivyo tukasoma, kisha baada ya hapo tukaja katika thamaratuhu, matunda ya ilmu ya mustalah. Tukasema tamyizu sahihi min as-saqim min al-ahadith. Matunda ya ilmu ya mustalaha ni kubainisha hadithi zenye ugonjwa na kubainisha hadithi zilizokuwa nzima, kwa maana zilizokuwa sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo tukaja katika neno alhadith. Neno hadithi lina maana gani? Kisha tukaja neno khabari, na leo tupo katika neno linalosomeka al-athar katika ilmu almustalah, katika ilmu ya mustalah. Tunaposema al-athari ni nini? Al-atharu lughatan, athari kilugha maana yake ni nini? Kilugha tunasema baqiyatu shay ni mabaki ya kitu, yani kama kuna kitu kimepotea yakabaki mabaki yake, kukawa kuna sehemu fulani fulani zilizobakia, tunaita hii ni athari. Kwa maana al-atharu lughatan, kilugha maana yake baqiyatu shay'in ni mabaki ya kitu. Na ndio maana kuna vitu vinavyoitwa athari. Ukisikia hii ni athari ya sahaba, maana yake ni katika athari ambazo labda zilifanywa au zilisemwa na masahaba wa kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Lakini istilaha, lakini kadhalika hii athari kiistilahi ni nini? Kiistilahi tunasema fihi qaulan, napo kuna kauli mbili. Ukisikia neno athar kiistilahi kuna kauli mbili. Huma nazo hizo kauli mbili tunasema ya kwanza katika hizo kauli mbili muradifun lilhadith, ay maanaha wahidun istilaha, maana yake ni neno ambalo linakwenda sambamba na hadithi. Kitaalamu katika istilaha, kauli ya mwanzo ya wanachuoni wa mustalah, wao wanasema ukisema athari kiistilahi maana yake ni muradifun lilhadith, ni kitu ambacho kinaambatana na hadithi, yani anna maanaha wahidun, ya kwamba maana ya athari na maana ya hadithi kwa mujibu wa kauli ya mwanzo ya watu wa mustalah wanasema maana yake ni moja, lakini hiyo ni istilahan, laisa lughatan. Lakini kadhalika wakasema kauli ya pili miongoni mwa kauli ambazo kwazo katika kauli hizo zinatufahamisha katika neno al-athar katika istilahi, kauli ya pili tunasema mughairun lahu, yani lipo tofauti na hadithi. Ilo neno linalosomeka al-athar kwa mujibu wa wataalamu na wasomi wa ilmu ya mustalah wanasema neno athari mughairun lahu ni neno ambalo liko tofauti na kitu kinachoitwa hadithi. Wa huwa ma udhifa ila sahaba, wao wanasema ikija wa fil athar, zipo hadithi unasema wa fil athari, na katika athari maana yake ni nini? Wao wanasema wa huwa ma udhifa ila sahabati watabi'in, nayo ni ile ambayo iloungiwa kwa masahaba au iloungiwa kwa matabi'i, min aqwalin, kuanzia kauli zao. Mfano, hii ni kauli ya Ibnu Abbas, hii ni kauli ya Abu Huraira, hii ni kauli ya kadha. Kitaalamu tunaita hizi inaitwa athar, kwa maana ma udhifa ila sahaba ni ile ambayo iliyoungiwa kwa masahaba wa Mtume, watabiin, na hata wale matabi'i, kwa maana hawakumuona Mtume lakini waliwaona masahaba hawa. Kadhalika wakisema maneno tunaita athari. Lakini min aqwalin, kuanzia kauli zao, wanaposema kauli fulani tunasema hii ni athar. Wa af'alin, hata vitendo kama wamefanya tunaita athar. Hii ni kwa mujibu wa istilahi ya watu wa mustalahul hadith, wamesema katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo nini maana ya kuanza kuyachambua maneno haya? Maana yake ni kwamba lazima ifike mahala tuweze kujua maneno haya ni ya sahaba, maneno haya ni ya tabi'i, lakini vitendo hivi alifanya sahaba au vitendo hivi alifanya tabi'i, wa halumma jarra, na wengineo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo neno athari kilugha baqiyatu shay'in, ni mabaki ya kitu, lakini kiistilaha fihi qaulan, kuna kauli mbili, huma nazo muradifun lilhadith.
Kauli ya mwanzo ni ukisema al-athar ni neno ambalo kanuni ya neno hilo lina maana moja na hadithi. Lakini kauli ya pili wanasema ni tofauti kabisa na kitu kinachoitwa hadithi, wa huwa ma udhifa ila sahabati wattabi'in min qawlin au wa af'alin. Anasema ni ile ambayo iloungiwa kwa sahaba kutokana na tabi'i, kutokana na aqwalin wa af'ali, kutokana na kauli na vitendo vyao. Kwa mazingira kama haya, twende sambamba katika kuijua fani hii ya mustalah. Allah tajalia kila la kheri, tutafahamu vema maneno ya Allah na tutafahamu vema maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na maneno ya sahaba na tabi'i tabi'i tabi'in wa kibarul ulama, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah usikose kufuatilia darsa zetu, kwa sababu hapo tunapoelekea ndipo mahala patamu zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanafunzi wenzangu, nadhani tumemuona na tumemsikiliza vyema kabisa mwalimu akichambua kunako ilmu hii ya mustalahu, ilmu almustalahi. Ni ilmu maalum hii ambako kwa mujibu wa ilmu hii tunapata kufahamu hadithi iliyokuwa salama na hadithi iliyokuwa na ugonjwa. Tunapata kufahamu maneno aliyosema Mtume na maneno ambayo yamesema katika somo la leo. Maana yake tulikuwa tunasoma pia kufahamu kumbe kuna maneno hayafiki kwa Bwana Mtume, lakini yametoka kwa sahaba na tabi'in, na kwa mazingira hayo yanaitwa nini? Al-athar kwa mujibu wa mwalimu. Kwa hivyo walillahi alhamdu, tukae vizuri, tunaingia sehemu nzuri, tunaanza kusogea katika maeneo muafaka, kwa sababu tunakwenda kwenye isnadi. Allah akipenda tujue isnadi ni nini, ni kitu gani.
Manake baada ya kutoka katika athar tunakwenda katika al-isnad, alafu tutakuja katika sanad.
Naona al-isnad
Naam.
taban ina maana sasa hapa tunakwenda maeneo pazuri mno. Kwa mimi na wewe tuongeze juhudi hapa, hakuna kutia ufundi wowote hapa, lolote hatuwezi kutia, na maswali yetu ya msingi tu. Labda mimi swali langu dogo tu ni kuambia mwalimu atuelekeze hapa hii muradifu lilhadith. Kwa watu wengine hawajui kwa muradifu lilhadithi ni ina maana gani, sababu hii al-atharu tunasema muradifu lilhadithi. Sasa hii muradifu lilhadithi maana yake tunaichukulia hii kama ni hadithi, na kama ikiwa ni hivyo imepewa hukumu gani hadithi kama hii ambayo imeishia kwa sahaba na tabi'in?
Naam. Kauli ya mwanzo kama alivyosema ulama mustalah, wanasema muradifun lilhadith.
Naam. Naam.
Muradifun lilhadith maana yake ni neno ambalo ili athari, maana yake na hadithi ni maana moja.
Naam. Moja. Naam.
Ai anna maanaha wahidun istilaha, ya kwamba maana yake ni moja kiistilahi.
Taban. Naam.
Yani kiistilahi ukisema muradif, yani ukisema al-athar maana yake ni muradifu alhadith.
Nikawa umesema alhadith.
Aywa, ni kama umesema alhadith.
Taban.
Lakini kauli ya pili wakasema mughayyirun la, ni tofauti kabisa.
Taban.
Yani hadithi ni kitu kingine na athari ni kitu chingine.
Naam.
Wakasema hivyo, wakasema wa huwa ma udhifa ila sahabati wattabi'in, ya kwamba hii tunaposema athari maana yake ni maneno yaliyotoka kwa sahaba au ni kile kilichoungiwa kwa masahaba na tabi'in, min aqwalin, kuanzia kauli zao, wa af'alin, na vitendo vyao.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo ndio vinaitwa athari kwa mujibu wa watu wa mustalah katika hali za namna hiyo, biidhnillahi alkarim.
Taban. Taban, mpenzi wanafunzi, unaona habari hizo. Na katika kuchambua hizo habari, maana kama tusingemgusa shekhe hapa asingeweza kuingia hapa. Na kubwa mimi nilikuwa nataka tufahamu hapo mbele, baadaye nitamuuliza shekhe katika darasa zetu zikiendelea, kwa sababu wamekuwa wanazuoni wakituwekea mfano. Tumeona kauli ya mara kwanza tumesema ni muradifu lil hadithi, unaona ya pili mughairul lahu.
Ghayrullah, naam,
Nataka tuone kwamba hawa wanazuoni wetu wangekuwa wanatuwekea, na nadhani wameweka hivyo na shekhe anajua, baadaye atakuja kutuwekea utaratibu mzuri kwamba muradifu lil hadithi mughairul lahu ayun arjah wa aqwa, katika hizi kauli mbili, kwamba inapofika sehemu kwamba tukaona kuna masala kama haya, tupate kujua kwamba arjahu ni ipi, tuchukue muradifu lil hadithi au tuchukue mughairul lahu.
sahih au mughayrullah, naam, sahih.
Kwa hiyo mambo nadhani inshallah sheikh huko mbele tutaomba utufafanulie.
Na moja katika mambo ya msingi, maanake hizi ni taaluma, na ndio maana tukasema ni vizuri sana watu kuzisoma hizi kanuni, kwa sababu unapozijua hizi kanuni huwezi kubabaishwa na wale watu wa tafsiri usinibaini, huwezi kubabaishwa nao, kwa sababu mtu anaweza kukuletea maana hii, mathalan akachukua athari kwa maana ya kwamba ni hadithi,
Naam. Naam. Taban. Taban.
Naam.
Lakini kadhalika wakati huo huo akaacha hii mughayyirullah, akakubabaisha sana, lakini utapokuwa una kanuni hii unamwambia hebu twende kauli ya pili ya hawa wanazuoni, umemaliza mgogoro na mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Ndio. Taban, niseme tu kwamba kwa leo tukae darasani kwa kufanya kumbukumbu, tufuatishe haya masomo mwalimu, halafu tukutane katika ulumu alqurani. Baada ya hii tunaingia katika ulumu alqurani. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.